Ni kama ambavyo unatuona kwetu tumejiandaa tunaelekea Dar es Salaam. Kwanza kwa majina yangu naitwa Zamueni Adamu. Ni katibu wa Yanga mkoa huu wa Ruvuma. Tumejiandaa vyema kuelekea Dar es Salaam kwenye tukio kubwa kwenye nchi ya ahadi ya maziwa na asali kwa ajili ya kwenda kulipokea kombe letu ambalo tulikuwa tunalitabikia kwa miaka mingi. Nafikiri sio sisi tu, ni Watanzania wote walikuwa na shida kuliona au kulipata kombe hili. Sasa kwa niaba ya Young Africans nafikiri ndio tunataka tuwaletee Watanzania kukiona kitu ambacho hawajawahi kukiona.
Mipango ya safari ikoje?
Mipango yetu ipo vizuri. Mipango yetu ipo vizuri, watu wana vibe ya kutosha. Lakini pia watu wamejitokeza kama ambavyo mmeona, ulinzi wa kutosha, lakini pia tumepata support kutoka jeshi la polisi. Kwa hiyo tuna full kujiamini.
Kama mkoa wa Ruvuma mashabiki tumejipanga vizuri, full vibe kwenda kushangilia dakika zote 90.
Mna hakika na uwanja na kikosi kuhusu kesho?
Kikosi tunacho kizuri, wewe mwenyewe umeona mechi zote ambazo tumecheza, kwa uhakika tunaenda kushinda, sio chini ya goli 3. Yaani si uhakika mechi tunaenda kuimaliza kwa Mkapa. Kule tunaenda kukamilisha ratiba tu.
Lakini wale ni Waarabu.
Sasa Waarabu sio wanatuhusu nini? Mbona tumecheza na Waarabu wengi? Yaani tumewapiga wengi. Sisi yani katika timu ambazo hazimuogopi Mwarabu ni Yanga. Sisi Waarabu tunaona watu wa kawaida sana.
Zilipigwa 4 mechi ya kwanza kule kwao.
Wapi?
Mechi kwenye shirikisho walikula 4.
Sisi hiyo haituhusu. Sisi ni Yanga. Tunaenda na hii ni Yanga ya 2020 na ngapi? 23.
Amuofi kabisa.
Hata kidogo.
Aucho hayupo.
Hata kama sisi wenzako ndani ntiti nje ntiti.
Hatuna majirani sie. Hatuna majirani.
Ah baba, twende baba.
Naam.
Ngapi kesho?
3.
Kwa nini?
Yanga iko vizuri. Tuna kocha Guardiola wa Tanzania. Nabi ana kipara.
Guardiola
Guardiola ana kipara Manchester City. Magician. Tunasema tulitangaza vita. Vita imetimia. Yule engineer Hersi Said alisema anaandaa timu ya kubeba mashindano ya Kiafrika. Watu wakumwamini wakasema yule kiongozi kijana ni muuni. Ndugu yangu, wauni yote ndio wajanja hapa mjini. Angalia engineer Hersi Said. Sasa anaenda kutupa kombe la Confederation Cup.
Nasikia kuna 63 imeandaliwa kwa kila mchezaji, ni kweli?
What?
Kuna 63 kwa kila mchezaji, ni kweli?
Milioni 63 kwa mimi mazingira yangu mimi Songea tena nainunua.
63.
Ni hela nyingi sana. Angalia tajiri huyo wa hela huyo. Lakini sio ile Kanjiba hiyo ukiambia toa pesa wewe utasika mimi sina pesa. Mimi sina pesa. Lakini sasa ile mahalabu ya Yanga, injini huyu bwana nani? Ghalibu Said Mohamed mtoto wa Songea. Yule jamaa ana dola bwana, yule anatumia riali ya Oman, ana dola leza Marekani, afu na zile hela nyingine euro. Lazima atoe milioni 63 kwa kila mchezaji. Yaani Mzize anaenda kupata hela, Faisal anachangisha bakuli aturudisha nyuma. Hai, mambo gani haya?
Kesho vipi Mwarabu kesho?
Ndugu yangu, mimi kama ninavyokuambia kila Mwarabu gani?
Mwarabu anaupiga?
Waarabu walishachinja wengi.
Alipiga 4 hapa.
Ndugu yangu, enzi
Ndio.
za bakuli, enzi za manji ndani Yanga inacheza. Yaani Yanga inacheza ina stress. So Yanga hii, Yanga umesikia milioni ngapi wanatoa?
63.
63. Sasa mtu anacheza uwanjani anajua kabisa pale pana milioni 63. Muda ule mtu anacheza anajua kabisa anaendelea kuchangishiwa bukubuku. Manager Faisal leo na yeye, kumbe yule ndio jamaa alikuwa tupe sisi tu tunachangishana tu. Kumbe yule ndio Mr. Michango. Sasa Yanga tuna hela dolale is pocket money. Si tumetisha.
Kwa kesho Watanzania pilau.
Baba sio pilau tu, biliani, pilau anakula angoni. Lakini sisi wa mahalabu sisi ya Tanzania, Halibu Said Mohamed kule ni biliani tu ya Zanzibari, kama yule beki wetu Fedel Mashali, yule nani Ibrahim Bacca, ile nakula biliani tu kule Zanzibari. Na rais ndo unajua mama yake. Juzi alishasema, ndugu zangu, kwa sababu ishafika fainali saizi Yanga Afrika naongezeni hela kila goli moja milioni 20. Na kama haitoshi na apelekeni kule Algeria na ndege langu lile kubwa. Sasa wenzetu hawajawahi kupanda mpaka gari ilienda gereji wapi wapi. Sisi tunapewa ndege na serikali. Mama Samia Suluhu Hassan, Mungu akuzidishie umri mrefu. Tunakupenda mama yetu, na atakayempinga Mama Samia 2025 mimi mwenyewe namkunguta kofi. Ndio nakwambia. Atakayempinga Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Tanzania. Mimi baba nilikuwa mpinzani lakini nimehama. Ndio nakwambia.
Nasikia mnasafishwa mpaka na polisi leo.
RPC kwanza apewe heshima yake. Yaani mimi leo kusafishwa kingola ku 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 Watu wanakuwa president hilo. Kumbe sisi mashabiki wa Yanga tunatuna. Navimba. Yaani baba nchi hapa, nchi na raha zake. Yaani ukiwa mheshimiwa Yanga kumbe oya turudi shule mwanangu. Si unaona vingola hivi? Askari na leo msafara aongoze, kuna askari mmoja hivi wa Simba yeye ndo anapiga kingola. Ndio nakwambia RPC namwambia kabisa keki kingola kipigwa na yule askari mshabiki wa Simba leo. Najua hapo wengi pale.
Unajua kabisa.
Ndio nakwambia RPC huyo apewe heshima zake na askari wote wa Tanzania wafuate nyendo za huyo bwana RPC nani Marco Chilia.
Chidia.
Chilia ana jina letu la Kihaya. Unajua sisi ndo akina Muganyizi, akina Makasolo, akina Makanini, Makayanga. Ndio kama hivi tunaenda Dar es Salaam, tunaenda kuchukua ubingwa wetu.
Kwamba kesho mnashinda, lakini mkienda kule vipi?
Yanga kama ulivyoiona. Tena Dar es Salaam si hatuchezi vizuri, lakini tukiwa away, si away tuko vizuri zaidi. Yaani kule tunakuwa kama nyuki. Wale tukiwafunga hapa bao tatu, wakija Algiers wala watakuwa wanajitahidi washambulie, lakini si unajua sisi tuna rocket. Tuna rocket mbili pale mbele. Mbili tatu tatu. Kuna Moloko Jedhe. Kuna Fiston Kalala Mayele. Alafu kuna ile ngoma moja inaitwa Kennedy Musonda, mdomo wa mamba. Yule jamani hatari, anakimbia. Baba ze rocket, wale Waarabu haki ya Mungu watalia kwa Kiarabu, ya Allah kuota, ya Allah kuota, ya Allah kuota. Mimi ndo nakwambia.
Kwenye Mayele hapo nasikia msimu ujao hamna uwezo kumsimamisha kichwa.
Naam?
Mayele msimu ujao hamna fedha kumbakisha.
Yanga saizi mpaka sasa tumekusanya shilingi ngapi? Ya Mama Samia milioni 95, si ndio hivyo? Confederation Cup bilioni 5. Ligi kuu nadhani karibu bilioni 1. Alafu mauzo ya Azamu bilioni 3. Alafu tumebeba mbaya ya jamii, tutaenda kuwapa makolo kule wale madunduka maandazi. Hatuna majirani sisi. Hatuna majirani sisi. Hatuna majirani sisi. Hatuna majirani sisi. Yaani ninachokwambia ndugu yangu, wale jamaa, yaani mimi ningekuwa mshabiki wa Simba leo ningekuwa nalia tu. Kwa sababu gani? Tulivyokalishwa juani sisi kila siku, amini macho yao. Yeah, tumetoka patupu. Ndugu yangu Mbagala, Charambe mpaka Pwani, Kibaha, Mlandizi. Wamemtia kelele kigelegele kule. Lakini leo hii hata kombe ana. Limebaki tu Yanga anaenda Dodoma na yeye kwenye ndege. Ongeleni kaka. Ongeleni kaka. Sasa ongeleni kaka nini wakati tulikuwa wote kwenye mashindano?
Je, Fei tunamkaribisha kupokea medali yake?
Nani?
Fei.
Hatutaki si bakuli, hatumtaki omba omba si Yanga Africans. Kwanza tuaibisha sisi, aibisha mahalabu. Mahalabu taki mtu omba omba. Mimi kuwa na hela sana, mimi changia Yanga ile pale, hela nyingi sana.
Hujamchangia wewe?
Nani Faisal? Siwezi kumchangia mjinga. Aende pale ustawi jamii watamchangia hela. Wanamchangia wapuzi. Mimi siwezi kumchangia mtu kama yule na yule andazi, na mimi naongezea kama alisema yule andazi. Na yule andazi. Wewe huwezi kaomba leo uchangiwe hela wakati wenzako anataka apate milioni 63. Sasa milioni 63 hizo ungeenda kuziomba, yani ungeenda tu kukaa benchi pale Yanga Africans. Yanga amebeba kombe, umepewa milioni 63 zako, afu unakimbia tena kambini, unaenda ufungua kesi kasi. Na kule ashindi, shahidi mkubwa ni TFF mwenyewe. Kesi hii akishinda Faisal Salum Ali Toto, mimi najinyonga kwenye waya wa umeme.
We.
Ndio nakwambia.
Ah, unadanganya.
Kesi hii akishinda najinyonga barabarani na asiniachishe mtu hata polisi.
Mimi nitakuja kushuhudia hilo.
Nani? Ndugu yangu, mimi nakwambia utashuhudia mwenyewe.
Kufa.
Alikufa mtume nitakuwa mimi. Mimi ndo nakwambia hivi, Faisal akishinda kesi hii hapa, mimi najinyonga hadharani na naacha kushangilia Yanga kabisa na wanachama wangu.
Sasa utaosha kufa tayari, utashekeaje?
Nani?
Muda huo.
Nimeshakufa.
Utaosha kufa.
Kwa wakati mwingine kamba waga inakatika.